Tutakuwa na maandiko mengine mengi, lakini mkazo wangu utatoka hapo. Kichwa nimesema kitasema kutembea katika ukamilifu wa mapenzi ya Mungu. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza, kama umefika sema amen. Mstari wa 5 anasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa. Alafu anasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Anasema mstari wa 6, ndipo niliposema, ah Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila nitakayekutuma kwake, nawe utanena kila neno nitakalo kuamuru. Kama Biblia ni ya kwako, mkazo wangu hasa utatokea hapo naposema utakwenda kwa kila nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Mstari wa 8 anasema usiogope kwa sababu yao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Alafu ruka nenda mstari wa 10, anasema angalia, nimekuweka leo juu ya falme, juu ya mataifa, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Napenda anasema angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana alibariki neno lake, sema amen. Sasa nimekwambia tunajifunza kitu ambacho kinasema kutembea katika ukamilifu wa mapenzi ya Mungu. Na kwa nini tunajifunza somo hili la kutembea katika ukamilifu wa mapenzi ya Mungu? Ni kwa sababu kwenye maisha yetu yaliyotuzunguka kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukawa tunavifanya, ama tunaweza tukatembea kwenye njia ya namna fulani ambayo njia hiyo ina uzuri ndani yake, lakini haimaanishi kila uzuri una ukamilifu wa mapenzi ya Mungu ndani yake. Inawezekana kabisa unafanya mambo mema mazuri ya kupendeza mbele za watu, na inawezekana katika maisha unayoishi hicho unachokifanya sio dhambi kabisa, lakini kuna swali la msingi ambalo watu wenye ukomavu sasa kwenye mambo ya rohoni huwa wanajiuliza, je, katika uzuri huu wa hichi ninachokifanya ndani yake kimebeba ukamilifu wa mapenzi ya Mungu, ama ni kitu ambacho kinapendeza machoni pa watu lakini ndani yake hakina ukamilifu wa mapenzi ya Mungu? Na ndio maana ni vizuri, ni muhimu sana mtu akajua kwamba kumbe kuna mambo ambayo ni mazuri na ndani yake yana ukamilifu wa mapenzi ya Mungu, na kuna mambo ambayo ni mazuri lakini katika uzuri wake ndani yake yanaweza yasiwe na ukamilifu wa mapenzi ya Mungu. Sasa utaniuliza, ukamilifu wa mapenzi ya Mungu ni kitu gani? Ni lile wazo la Mungu. Wale wanaoandika ukamilifu wa mapenzi ya Mungu ni lile wazo la Mungu la wakati ndani ya mwanadamu. Ukamilifu wa mapenzi ya Mungu ni lile wazo la Mungu la wakati. Hiyo neno wakati ni neno la msingi sana la kulizingatia. Ni lile wazo la ukamilifu wa mapenzi ya Mungu la wakati ndani ya mwanadamu. Na ukishajua kwamba kumbe kuna wazo ambalo lina ukamilifu wa mapenzi ya Mungu kwa wakati huo, ndio unapotembea sasa katika hilo wazo, tafsiri yake ndio umetembea katika mapenzi makamilifu ya Mungu. Na ndio maana utaona kwenye Mithali anaandika mahali anasema maandalio ya moyo ni ya nani? Ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Alafu utaona mbele anaenda anaandika kwa habari ya kumkabidhi Bwana kazi, njia, moyo wetu, ili mawazo yetu yathibitike. Yanathibitika kwa namna gani? Mawazo yetu sasa yanathibitishwa kwa kufungamanishwa na kile kitu ambacho Mungu anakisema kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukirudi kwenye hii mistari niliyosoma, kitabu cha Yeremia sura ya kwanza huo mstari wa 5 ni mstari maarufu sana ambao Mara nyingi tumekuwa tukiusikia, mara nyingi tumekuwa tukijifunza, ambapo Mungu anaanza kuongea na Yeremia, na utaona Biblia inasema kule juu, anaanza mstari wa kwanza, Yeremia mwenyewe anasema neno la Bwana liponijia na kusema, toka sijakuumba kwenye tumbo la mama yako nalikufahamu, nimekutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Na huwa ninapenda nikifundisha useme ukitafsiri kwa tafsiri pana hapo anaposema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa, ukienda kwa tafsiri pana zaidi anasema nimekuweka kwa kazi maalum. Kwa hiyo tafsiri yake ni hii kwamba Mungu kama ambavyo alikuwa anaongea na Yeremia, ndivyo ambavyo Mungu anaongea na kila mwenye pumzi aliyekaa mahali hapa, kwamba kumbe wewe ni matokeo la kusudi la Mungu kabla ya kuumba kwako, na Mungu alipokuumba alikutenga kwa kazi maalum. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na sasa huwa napata ujasiri sana ninapofika hivi, kama Yeremia anaambiwa amewekwa kuwa nabii wa mataifa kwa sababu ya wito uliokuwa mbele yake, lakini Mungu akiongea na wewe, akiongea na Fred Msungu, akiongea na wewe unayenisikiliza, hatasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa, ila atataja kile kitu ambacho yeye ndio alikusudia kukuumba kwacho. Kwa sababu kumbuka, mwanadamu aliumbwa baada ya uwepo wa kusudi la kuumbwa. Kwa hiyo wewe na kusudi, kilichotangulia ni kusudi, alafu wewe ukaja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaelewa tu vizuri. Nasema tena, wewe na kusudi, kusudi lako lilitangulia, kwa sababu kimsingi hakuna haja ya uwepo wako kama kusudi lako halijatangulia. Kuna ule wimbo tunaimba tunasema, ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi. Maana yake tunampiga picha Mungu kama mtengenezaji wa kitu. Mtu anapotengeneza hii meza, maana yake kinachotokea tayari kwenye kichwa chake kuna matumizi ya meza kwanza kabla ya meza kuja. Mtu anapotengeneza hicho kiti ulichokalia wewe, kwenye akili yake matumizi ya hicho kiti yalianza kabla ya kiti kutokea. Na kwa sababu gani matumizi ya kiti yanaanza? Ili vile vipimo vitakavyotengeneza hichi kiti vifanane na aina ya matumizi. Tuseme aina ya matumizi ya kiti hichi ni kukikalia. Kwa hiyo anapogundua kwamba hichi kiti kitakuwa cha kukaliwa na sio cha kusimamiwa, kwa hiyo vipimo anavyovitengeneza vinatakiwa kuendana na uzito wa mtu atakayekalia hichi kiti, vinatakiwa kuendana na mazingira ya mahali kiti hichi kitakapokwenda, vinatakiwa kuendana na aina ya watu ambao watakitumia hicho kiti. Kwa hiyo ndio maana utaona kusudi linapotangulia ndio linazaa matokeo ambayo hichi ndio kiti. Sasa Mungu alipomuumba mwanadamu, kila mtu alitanguliza kwanza kusudi la uwepo wake. Alipotanguliza kusudi la uwepo wa mwanadamu, ndiyo akamleta mwanadamu kulingana na vipimo na mahitaji ya kusudi lililo mbele yake. Na ndiyo maana Mungu akaruhusu kwanza uzaliwe miaka uliozaliwa kwanza, lakini pili uzaliwe mahali ulipozaliwa. Kwa sababu gani? Mungu alijua kwa kusudi nililoliweka ndani ya mtu huyu, anatakiwa huyu ni mtu wa mbinguni, lakini nitakapomleta duniani nitamshushia sehemu inayoitwa Arusha, kwenye kabila aidha la Wachaga ama kwa Wamasai ama kwa Wahehe, kwa sababu wana tabia za aina fulani, na hizo tabia zitamshape na kumfanya atimize kwa urahisi kile nilichokiweka ndani yake.
Ndio maana mimi wanasema haijalishi maisha yako unaona yana bahati mbaya kiasi gani, as long as ulishazaliwa ujue tu kuna kusudi kubwa la Mungu ambalo wewe hulioni wala wazazi wako hawalioni, na ndio maana Mungu akaruhusu. Sasa tukishajua hili, majuto mengi kwenye maisha yetu yataondoka, kwamba natamani ningezaliwa kwenye familia ya aina fulani, natamani ningezaliwa kwenye ukoo wenye utajiri wa aina fulani, natamani ningezaliwa kwenye familia ya kiongozi ama ya mtu mwenye jina la namna fulani. Ukianza kuona unasema hivyo ni kwa sababu haujajua kuna kitu Mungu alikiona, na ndio maana alikupitishia kwenye aina ya mazingira aliyokupitishia. Watu wanaofahamu kusudi la Mungu huwa wanasema asante Yesu, hata kama mazingira aliyozaliwa ni mazingira ya giza kubwa kiasi gani. Kwa sababu kama Mungu aliliona giza kabla ya wewe kuzaliwa na akakupitisha uzaliwe kwenye mazingira ya namna hiyo, maana yake inawezekana wewe ndiye mkombozi wa giza hilo. Inawezekana kwa nyakati na majira kama hayo Mungu aliruhusu upitie hayo mazingira kwa sababu anajua kwenye familia hiyo sio mwingine, lakini ni wewe ndiye ambaye utakayeleta mbadiliko wa 360 na kufanya mambo yakatokea. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa ndani. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa ndani. Na ndio maana watu wote wenye ukomavu sasa huwa hawaangalii wametokea wapi na panafananaje, lakini wanaangalia wanaenda wapi na wanapokwenda kunafananaje. Siongei kwa habari ya kuidharau historia yako, lakini ninaongea kwa habari ya kuto kuiruhusu historia yako ikudefine future yako. Sio kama naongea na mtu hapa. Sio kama naongea na mtu hapa ndani. Kuto kuruhusu historia yako ikuamulie wewe utakuwa nani baada ya miaka 5 kutoka sasa, kwa sababu ya kile kilichotokea kwenye maisha yako. Na ndio unaona sasa Mungu anapoongea na Yeremia, anamwambia Yeremia, toka sijakuumba kwenye tumbo la mama yako. Na natamani tupige picha hii pamoja. Wakati Yeremia anasikia hiyo habari kutoka kwa Mungu, inamaanisha hivi, maisha yake tayari yalikuwa yameshaanza. Alikuwa sio kwamba ni mtu ambaye hana kitu anacho. No, no, no. Maisha yake tayari yalikuwa yameanza, na probably kuna kitu fulani ambacho tayari alikuwa anakifanya. Kuna mazingira fulani tayari alikuwa ameshakaa. Alafu ndio Mungu anakuja anaanza kumtambulisha Yeremia. Anamwambia, lakini wewe kabla sijakuumba kwenye tumbo la mama yako, mimi nilikufahamu, alafu kazi yako wewe wakati na kudesign nilikuweka wewe uwe nabii wa mataifa. Alafu angalia, Yeremia anamshangaa nani? Mungu. Anasema, ha, Bwana, mimi. Maana yake kwa nini anashangaa? Kwa sababu inawezekana tayari alikuwa anafanya kitu kingine, tayari alikuwa yupo kwenye kazi nyingine, tayari yupo kwenye ulimwengu mwingine, na tayari ameshajitengenezea mazingira ya kufanya jambo jingine. Hebu niulize swali jepesi, wangapi waliosomea taaluma ambazo kimsingi sio wanazozifanyia kazi sasa hivi? Hata mimi mwenyewe. Utagundua sasa kumbe kusudi la Mungu haliwi limited, halina kipingamizi cha kiwango cha elimu ya mtu. Kusudi la Mungu halina kipingamizi cha aina ya familia. Kusudi la Mungu halina kipingamizi cha aina ya kitu ambacho mara nyingi huwa tunafanya. Na utajiuliza, kwa hiyo kile ambacho nimekisomea nimepoteza muda? Hapana, hujapoteza muda, lakini kuna wakati Mungu huwa anaruhusu tupite kwenye njia ambazo tunazidhani ni sahihi kwa wakati huo, na tunapofika mwisho wa safari yetu anatuchepusha kutupeleka kwenye njia nyingine. Sio kwa sababu hakujua tuna hatima hii, lakini utagundua hata kwa lile unalolifanya bado lilikuwa lina kusudi la Mungu kwa ajili ya kesho unayoielekea. Ninaamini katika elimu, Lakini ninaamini kuna watu Mungu alikusudia wasisome. Moja kati ya swali ambalo limekuwa ni swali kubwa sana kwenye maisha ya watu, hasa kwenye kusudi la Mungu. Hivi mimi ni nani? Mimi ni nani? Na wapendwa, mpaka tutakapotoka kwenye level ya kuganga maisha, tukaingia kwenye level ya kuliishi kusudi la Mungu kwenye maisha yetu, ndio maisha yako yataanza kuleta ladha. Ngoja niseme tena, yani unapotoka kwenye ile level ya kuona kwamba una survive, unaishi hivi, tunaishi ili tule ama tunatukula ili tuishi? Alafu leo si ni Bible study, eh? Hebu ongeeni na mimi, msio serious kuliko mhubiri. Yaani tunaishi ili tule ama tunakula ili tuishi? Sasa huwezi amini kuna watu wanaishi ili wafanyaje? Wale. Yaani kuna mtu ana chochote anachokifanya. Ndio maana kuna kauli zingine wakati mwingine hata kama wana wa Mungu inabidi tuzi revisit tena. Anakwambia bora mkono ufanyaje? Uende kinywani. Yaani hatuishi ili mkono uende kinywani, lakini tunaishi ili kutimiza mapenzi makamilifu ya Mungu kwenye maisha yetu. Mkono kwenda kinywani ni matokeo, lakini sio sababu ya kuishi kwetu. Na maisha ya watu wengi yanapoteza ladha kwa sababu tunaishi kwa namna ambayo tunatamani kusurvive, lakini kiukweli Mungu hajamuweka mwanadamu awe survivor. Mungu amemuweka mwanadamu atimize kusudi la uwepo wake hapa duniani. Maisha yako ili yaanze kuleta ladha, lazima uamue kutoka kwenye level ya kuwa survivor, alafu uingie kwenye level ya kusema Bwana, hivi una nini na mimi kwenye maisha yangu? Mfano huu najua hautapenda kuusikia, lakini ndio uhalisia wa maisha. Ukianguka ukafa leo, dunia itasema nini kuhusu wewe? Sasa kutembea katika ukamilifu wa mapenzi ya Mungu, nimekwambia kwenye utangulizi wangu, ni zaidi ya kufanya mambo gani jamani? Mambo mazuri. Ni zaidi ya kufanya mambo mazuri, lakini ni kutafuta lile kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Sasa angalia na mimi kwenye mfano huu. Ukisoma Biblia utaona, utakutana na figa moja inaitwa Daudi. Daudi, kuna mtu anaitwa Daudi kwenye Biblia, maarufu sana, na mtu ambaye Mungu anamtambulisha Daudi, anasema mtu aliyeupendeza moyo wangu. Yaani Mungu anasema mwenyewe kwa Daudi kwamba nimempata mtu aliyeupendeza moyo wangu. Na ukiangalia Daudi katika maisha yake, pamoja na mambo mengi aliyoyafanya, anafika mahali ndani yake anapata wazo zuri. Hebu sema wazo zuri. Kama wanasema wazo zuri, anapata wazo zuri. Anasema ninasikia moyoni mwangu nataka kumjengea Mungu hekalu. Ni wazo zuri sana, very powerful. Na Daudi alikuwa ni mtu wa viwango. Kwa hiyo hekalu ambalo angelijenga Daudi lingekuwa ni hekalu la viwango. Na Mungu angetukuzwa asingetukuzwa? Watu wangefurahi wasingefurahi? Ni jambo jema sio jema? Lakini angalia, anapoenda kwa Mungu, Mungu anamwambia Daudi, sio shughuli yako. Kwa hiyo ni jambo zuri lakini ndani yake halina ukamilifu wa mapenzi ya Mungu. Unajua, hapo ndio nikimtazama Mungu sasa ndio huwa naanza kurudi nyuma na kujitafakari kwenye mambo mengi ninayofanya. Na si unajua jambo zuri ambalo halina ukamilifu wa mapenzi ya Mungu ndani yake halina mahesabu yake mbinguni. Ni hivyo, yani halina mahesabu yake wapi? Na ndio maana nasema kuna siku ile watu watakuja kwa jina langu, watamwambia Bwana, kwa jina lako tulifanyaje? Tulitoa pepo. Hilo ni jambo zuri, ni jambo baya?
Ila Yesu anasema ondokeni, mimi sikuwahi, sio siwajui, tunasemaga sikujua, lakini anasema ondokeni, sikuwahi kuwajua. Nenda kasome vizuri. Yaani kwenye hicho ulichokifanya na mapepo yaliyotoka, sikuwahi kukujua, lakini ulifanya jambo zuri sana. Na ni somo ambalo linatafakarisha, alafu kwa namna nyingine pia linakuvuruga fulani. Lakini tutafika mahali Yesu atatusaidia. Kwa sababu changamoto kubwa sana ambayo wakati mwingine tumeipitia kama Wakristo, tumeang'ang'ania mambo mazuri, lakini mwisho wa siku yaliyoleta majuto kwenye maisha yetu. Si unajua jambo lolote ambalo halina ukamilifu wa Mungu ndani yake, haijalishi linaonekana ni zuri kiasi gani, lakini kwa sababu halina ukamilifu wa Mungu, tafsiri yake ya pili, halina neema ya Mungu, ila linaweza likaruhusiwa na Mungu. Na ndio watu wengi wanakuja wanauliza, kwa mfano vijana wengi wanauliza hili swali, mabinti wengi wanauliza hili swali kwamba mchungaji huyu si ameokoka tu, kwani kama ameokoka mimi kuna ubaya gani wa kuolewa naye? Si tena ameokoka. Nikamwambia sasa sio kila anayeokoka ni mume wako na sio kila anayeokoka ni mke wako. Tafsiri yake sio kila zuri ni kwa ajili yako. Mungu anamwambia Daudi, kazi ya kunijengea hekalu sio ya kwako. Kazi ya kunijengea hekalu ni ya mtoto wako Suleiman. Maana yake kumbe ukamilifu wa mapenzi ya Mungu wa Daudi pamoja na mambo yote kufanya, kazi ya Daudi ukija kuangalia pamoja na vitu vyote Daudi amefanya, legacy moja Daudi ameiacha haitakuja kufutika, ni kulirudisha sanduku la agano la Bwana lililokuwa kwenye taifa la ugenini na kulileta nyumbani mwa Mungu tena. Kwa hiyo kumbe pamoja na mikiki yote na vitu vyote ambavyo Mungu alikuwa anamuandaa Daudi kumpitisha, mwisho wa siku alitaka Daudi akimaliza kazi yake ama legacy, alama yake iwe ni kulitoa sanduku la Bwana lililoibiwa na kulileta tena kwenye nyumba ya Mungu. Alafu kazi ya kujenga hekalu inakuwa ni ya mtoto wake wa Daudi. Na ndio maana katika mambo mengi Sulemani amekuwa ni tajiri sana sana. Lakini legacy ya Sulemani haikuwa utajiri. Legacy ya Sulemani, ukimtaja Sulemani, legacy yake ya kwanza ni kujenga hekalu lenye heshima mbele za Mungu. Japokuwa alikuwa tajiri, ukienda ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme, chakula alichokuwa anakula Sulemani nyumbani kwake kwa siku, alikuwa anaangusha mbuzi 300. Mbuzi 300, mtu wa Mungu, kwa siku. Siku moja mbuzi 300. Unakuta na kanga, wanasema alikuwa anakula mapipa ya unga ule mweupe, mapipa unakuta labda mapipa 30, na ule unga wa ngano mapipa mengine 30, kanga 700 na mbuzi 300. Hiyo ni menu ya siku moja. Lakini bado haikuwa legacy yake, haikuwa ni alama yake, haikuwa ndio kitu ambacho amekiacha. Sulemani anapoondoka, alama anayoiacha nyuma ni kwamba mtu huyu alimjengea Bwana hekalu lililo na heshima. Kwa hiyo unaona sasa, bado nipo kwenye utangulizi hapa. Kumbe ukamilifu wa mapenzi ya Mungu unaenda mbali zaidi ya mambo ambayo watu wanayafurahia kuliko unapoyafanya. Na matter of fact nimejifunza, sijui utaenda utafanya research yako. Nimejifunza mara nyingi watu wanatufurahia kwenye vile ambavyo wanapenda tufanye na sio kwenye vile ambavyo Mungu ametuitia tufanye. Kwa sababu ukianza kutembea katika ukamilifu wa mapenzi ya Mungu, lazima utaanza kuwa uncomfortable kwa watu waliokuzunguka.
Ni ngumu sana kutimiza mapenzi ya Mungu kwa 100% na kuwapendeza wanadamu wote kwa 100%. Ngumu mno. Na ndio maana either utaonekana unatangulia sana ama unachelewa sana, kwa sababu watu wanakupima kwa macho yao. Lakini as long as unajua upo ndani ya kusudi la Mungu, usijali watu wanasemaje. Wewe angalia mbingu zinaitikia vipi kuhusiana na lile ulilobeba. Watu wengi tunapoteza kusudi kwa sababu tunafanya mambo tukitafuta makofi. Moja kati ya kitu ambacho kimetuzungusha muda mwingi sana, tunafanya yale tunayoshangiliwa kuliko yale tuliyotumwa. Hii ya leo ni ngumu sana, eh? Unajua kuna mambo ukifanya kwa akili ya mwanadamu na kwa utashi wa kibinadamu, mtu anaona huyu sasa ndio yupo kwenye mazingira ambayo Mungu anamtaka akae. Kwa sababu inawezekana katika kile unachokifanya pia watu wanakusifu kwa sababu wanaona matokeo ya nje. Lakini unaweza ukawa umekaa sehemu ambayo hakuna mwanadamu anayekushangilia, lakini mbingu kila siku zinasimama kwa ajili yako. Kila siku zinasimama kwa ajili yako. Lakini ukitokea kwa wanadamu hakuna mtu anayeona. Si ndio dhana ya sisi kuwa viungo katika Kristo? Si ndio dhana ya sisi kuwa sehemu ya mwili wa Kristo? Tunaposema kuwa sehemu ya mwili wa Kristo, tunamaanisha kuna viungo vitakavyofanya kazi na kuonekana, lakini ndani ya mwili kuna viungo vitakavyofanya kazi na havitaonekana. Lakini umuhimu wake utakuja kuona siku hicho kiungo kikiondoka. Hakuna mtu amewahi kuisherekea figo eti kwamba ninapaka mafuta figo yangu. No, mara of fact inawezekana hata figo hujawahi kuijua inafananaje. Ila kazi yako wewe ni kupaka mafuta uso kila siku. Uso ndio unasifiwa. Jamani, yule dada ana sura nzuri. Ana sura nzuri kwa sababu ana figo nzuri. Na kufundisha kutembea katika ukamilifu wa mapenzi ya Mungu eti. Ana sura nzuri kwa sababu ana nini? Ila figo umewahi kuiona? Hujawahi kuiona. Madaktari mko hapa nisaidieni. Ile figo ikileta shida kidogo tu, utaanza kuona manifestation yake inaanza kutokea kwenye sura. Inaanza kutokea. Sasa ndio tukielewa hivyo watu wa Mungu, hatutatafuta kutembea juu ya mawazo ya watu, ila tutatafuta kujua hivi Mungu, mimi hapa ICC, ukamilifu wa mapenzi yako kwenye mwili huu wa Kristo hapa ICC umeniweka niwe nani? Kwa sababu yani haijalishi hili kanisa ni la maelfu, haijalishi tuna watu elfu ngapi hapa ndani, kila mtu Mungu aliyempanda kwenye hii madhabahu ana kitu cha kulisha kwenye mwili wa Kristo, kama ambavyo ana kitu cha kupokea kwenye mwili wa Kristo. Shida, mikono yetu imetoka kwa ajili ya kupokea badala kwa ajili ya kutoa, kwa sababu hatujajua ukamilifu wa mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu. Moja kati ya kitu ambacho nimejifunza kwa muda sasa na Mungu ameendelea kunifundisha ni kuwa mtulivu kufanya Mungu anachotaka nifanye, na sio kufanya kitu ambacho nadhani ni muhimu kufanywa na kila mtu. Nilihubiri hapa Jumapili nikasema mimi kwa kawaida ni hyper, ni mtu wa shughuli. Napenda vitu vifanyike. Lakini kwa muda sasa Mungu amekuwa kunifundisha kwamba sio kila cha kuchangamkia ni kwa ajili yako. You have to become. Na nimegundua matokeo makubwa yanakuja ninapojua Mungu ananitaka nifanye nini kwa wakati gani, na sio kufanya kila kitu. Umewahi kuona moja kati ya kitu ambacho nimejifunza sana, kuna wale watu ambao wameumizwa sana kwenye maisha yao kwa sababu wanatembea na kila mtu maarufu, wanaenda na kila kitu maarufu. Umewahi kuona Kwenye nchi yoyote kama Tanzania huwaga kuna misimu. Kutakuwa kuna msimu mwimbaji maarufu ni fulani, na kutakuwa kuna msimu mhubiri maarufu ni fulani, kwa sababu yoyote. Sasa kuna watu kazi yao huwa ni kutafuta nani mwimbaji maarufu ni mualike, lakini kumbe katika umaarufu wake haushabiani na kusudi la Mungu lilolibeba. Na guess what, ukimwalika watu wanafurahia, wafurahia, wanafurahia, lakini majanga atakayokuachia. Ikawa namsikiliza mzee mmoja na hekima nyingi sana yule mzee, akawa anaongea wakati kuna wimbi lilitokea kwenye taifa lao, kukawa kuna wahubiri, kila mhubiri anachukua kipindi cha TV. Yaani kila mhubiri. Sasa jamani, kipindi cha TV ni vibaya? Sio vibaya. Kila mhubiri yani anaenda kwenye TV na kipindi Jumatano. Kwa hiyo unakuta Jumatatu kuna mhubiri, Jumanne kuna mhubiri, Jumatano. Na sio vibaya kama Mungu amekwambia ukachukue, kachukue mpendwa. Kabisa sio vibaya. Lakini yule mzee akamuuliza kwamba mbona sisi peke yetu hatuna kipindi kwenye TV? Mzee akasema ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wenye vipindi, lakini hilo sio kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Sijatumwa, sijasikia wito kwa sasa kwenda kwenye TV. Na guess what? Pamoja na kwamba yeye ndio alikuwa haendi kwenye TV, lakini katika watu watatu waliokuwa na makanisa makubwa na yeye alikuwepo, lakini hayupo kwenye TV. Kwa hiyo kumbe sio TV inayotambulisha watu. Ah, my God. Sio mambo maarufu yanayofanya watu kuwa muhimu, lakini ni ukamilifu wa mapenzi ya Mungu kwenye maisha yangu. Unajua, ndio as a young preacher growing, kama mhubiri kijana, kuna wakati, au kama mfanyabiashara kijana, mwanasiasa kijana, chochote ulichonacho, kuna wakati ukiwaangalia watu walio kwenye position unayaona makosa mengi sana, mpaka siku utakapoenda kukaa kwenye ile position ndio unagundua kumbe hili sio kosa, ni uamuzi kulingana na kile kitu mtu anakisikia ndani yake. Na mtu anasikiaje nini cha kufanya na nini cha kutokufanya kwa wakati huo. Ndio hicho sasa tunasema anasikia ama anatembea katika ukamilifu wa mapenzi ya Mungu. Ajali nyingi sana zitapungua kwenye maisha yetu kama tutachagua kumwamini Roho Mtakatifu ayaongoze maisha yetu ili kuelekea ukamilifu wa mapenzi ya Mungu. Unaweza ukafika mahali kabisa kuna sauti za nje zinakwambia panua biashara yako, ila Roho wa Mungu anakwambia acha. Sasa kupanua ni vizuri au sio vizuri? Ni vizuri, lakini Roho wa Mungu anasemaje? Acha. Alafu unachukua sasa, ndio unakuwa kama wale watu, anaenda anaamua anachukua miti Christmas, alafu inafika huku anachukua mwezi wa 11 kwa ajili ya mwezi wa 12, container linafika mwezi wa 4 na miti ya Christmas. Mwezi wa ngapi? Wa 4. Ila wazo lake lilikuwa zuri. Sasa utaona kuna mambo kadhaa ambayo yanajitokeza kwenye ile andiko. Hebu kama unanielewa nipungie mkono, umekaa kimya. All right, kumbe unanielewa. Utaona kuna mambo kadhaa ambayo yanajitokeza kwenye huu mstari. Sasa nimeshakwambia ukamilifu wa mapenzi ya Mungu kwenye maisha ya mtu ni kitu gani. Lakini jambo la pili, natamani tuangalie kwenye huu ukamilifu wa mapenzi ya Mungu kuna kitu kingine kimefungamanishwa kinaitwa kusudi la Mungu ndani ya mtu. Ambalo hili kusudi la Mungu ndani ya mtu ni kitu gani?
Ni lile jambo ambalo lilimfanya mtu azaliwe kwalo, na katika mambo mengi ambayo anaweza kuyafanya, lakini ndani yake kuna utofauti wa utendaji katika hilo jambo. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 8b, ambapo pale anaandika anasema, na kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili apate kuzivunja kazi zote za Ibilisi. Kumbuka nimekwambia kusudi la Mungu ni kile kitu ambacho mtu alizaliwa kwacho. Yaani kile ambacho umezaliwa kukifanya ndio kusudi la Mungu. Alafu ukienda kwenye hiyo Yohana anatambulisha, anaonyesha kitu gani ambacho kimemfanya Yesu azaliwe. Ndio anasema kwa kusudi hili, hiyo Yohana wa kwanza 3:8b, kwamba kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili apate kuzivunja kazi zote za Ibilisi. Kusudi gani? Hili gani? Hilo la msalaba la Yesu kufa. Na kwa nini amekuwa specific kwamba kwa kusudi hili? Kwa sababu Yesu aliponya wagonjwa, Yesu alifufua, Yesu alitenda miujiza mikubwa, Yesu alifanya mambo mengi makubwa, lakini ukweli ni kwamba Yesu hakuzaliwa ili aponye wagonjwa. My God, sijui kama kuna mtu ananielewa. Ni kama nakuleta alafu nakutoa hivi. Kuponya magonjwa ilikuwa ni matokeo. Hivi unajua ingetokea siku Yesu anaamua kuahirisha kwamba sitakufa, kuponya wagonjwa kusingekuwa na maana. Kwa sababu kimsingi kuna waganga walikuwa na uwezo wa kuponya watu kabla Yesu hajaja. Na mimi ndio maana nasemaga ni vizuri hata tukaelewa hata kwenye wokovu kuna namna fulani focus imekuwa twisted. Mimi naamini katika mali, naamini katika utajiri, ninaamini katika baraka, ninaamini. Lakini unapoona kwenye wokovu tunaanza, tangazo linaanza, je, una madeni? Je, umeshindwa kulipa mkopo wa benki? Je, unataka pesa za haraka? Je, unaona mambo yako hayaendi? Njoo kwa Yesu. Something is very wrong. Kwa sababu huko sio kutembea katika ukamilifu wa mapenzi ya Mungu juu ya kusudi la wokovu. Japokuwa ukija kwa Yesu ni kweli hayo yatakuwa ni matokeo, lakini tunapoanza kuyaweka matokeo kuwa mbele na tukasahau kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya kumpatanisha mtu na Mungu wake, maana yake hapo tumetoka nje ya kusudi la uwepo wa kanisa. Sasa adui anachokifanya, anatugeuza, alafu tunaweka macho yetu kwenye matokeo, alafu tunaacha kile ambacho kimesababishwa matokeo. Kwa sababu kumbuka, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, Yohana 3:16, akamtoa mwanawe wa pekee ili kila anayemwamini asipotee, ili awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kumbe concept ya Yesu kuja ni uzima wa nini? Uzima wa milele. Nashukuru sana. Ni ule uzima wa milele, yani ni kumrejesha mtu katika, ili hata ajapo ondoka katika mwili huu awe ana uhakika wa maisha ya ulimwengu ujao. Lakini tunalitwist, alafu tunaenda kwenye magari, tunaenda kwenye vitu, tunaenda kwenye pesa ambazo kimsingi kwa sababu umeamini utazipata. Lakini baada ya maisha yako kuondoka hapa, utagundua pesa, magari, vitu vyote unaviacha, alafu unaondoka kama ulivyokuja, alafu unaingia upande wa pili sasa, ambao huko ndo kuna mziki sasa, huko upande wa pili. Kwa hiyo unaona hatari ya kutoa kusudi na kuleta matokeo.
inavyokuwa, kwamba kuna matokeo utayapata, utayaenjoy kwa muda, lakini ndani yake hayajafungamanishwa na kusudi la Mungu. Maombi yangu mimi nayo kuombea jioni ya leo, Mungu akusaidie kujitafuta na kujua wewe ni nani kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akusaidie kujitafuta na kujua wewe ni nani kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie kujijua ni nani na kujitafuta ukakae kwenye kusudi lako kwa jina la Yesu. Maana hichi ndicho kitu ambacho kitaanza kuleta maisha ya utoshelevu kwetu, na kitafanya kila mmoja awe ana mchango kwa mwenzie, kwa sababu yeye ni yule ambaye Mungu alimkusudia. Sasa twende kwenye level ya pili ya somo letu. Kama Mungu anajua kusudi lake ndani ya mtu, kwa nini Mungu anaruhusu mazingira yasiyo rafiki? Kwa nini Mungu anaruhusu mazingira yasiyo rafiki wakati mwingine? Na kwenye tafsiri yetu sasa ndio tunaweza kusema hayo mazingira sio rafiki, kwa sababu nimekwambia utaona ukisoma tafsiri ya hili andiko, maana yake Mungu anaujua mwanzo wako, anaujua na mwisho wako. Hebu twende hapo taratibu. Umenielewa? Maana yake Mungu anajua nini? Mwanzo wako, anajua na nini? Na mwisho wako. Yaani anajua pale unapotakiwa kuanzia na anajua pale unapotakiwa kuishia. Swali la watu wengi, sasa kama Mungu anajua hivyo, kwa nini tu asingeniweka kwenye mazingira ambayo nitatembea tu kuelekea lile kusudi la Mungu kwenye maisha yangu? Yaani nitasaliwa, nitakuwa, nitafika, nitakuwa mchungaji, nikiwa mchungaji nitajenga kanisa langu bila, alafu maisha yangu yatakuwa yamefikia hapo. Ama nitazaliwa, nitakuwa mwanasiasa, nikiwa mwanasiasa nitasoma, nitafaulu, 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 nitafika, nitaingia kwenye nafasi, alafu nitatawala, kipindi changu kikiisha nitaondoka. Si kila mtu anataka hivyo jamani. Kila mtu anataka uwepesi. Huwa nawatania mabinti nikiwa naongea na vijana, wakiwa kwenye ule umri wa teenager, ule umri wa ujana. Hakuna umri watu wana ndoto kubwa kama wakati huo. Ukimuuliza pia anakuambia mimi nikimaliza hapo form 6 nitaenda chuo, nikienda chuo nitamaliza chuo, nikimaliza chuo nitaolewa, nikiolewa nitapata kazi yangu benki. Yani anajipangia. Yani ukiangalia maisha ya huyu mtu unaiona sinema nzuri sana hii hapa, kwamba nitaolewa, kishaolewa nitakuwa na masters yangu, tutajenga nyumba yetu ya kwanza, tutajenga nyumba yetu ya pili. Yani unavyoyaona hayo mambo anavyoyapanga, alafu angalia inatokea tu anafanya mtihani wa kwanza wa form 6 ili aende tu chuo, amekosa credit. Ngoma ndio inaanzia hapo sasa. Na sio kwamba huyu mtu kuna wadada wamejikumbuka wanacheka. Na sio kwamba huyu mtu alikuwa na mpango, hapana. Alikuwa na mpango. Lakini kuna njia ambazo Mungu anaturuhusu tuzipite, kwa sababu wakati mwingine hizo njia zinaweza zisiwe zinapendeza, lakini ndani yake ndio zimebeba kusudi la Mungu la mapenzi makamilifu kwenye maisha yetu. Kuna watu wasingefeli shule, wasingekutana na watu waliokutana nao leo ambao ndio wamekuwa msaada kwenye maisha yao. Kuna watu wasingeanguka walivyoanguka, wasingeelewa namna Mungu anavyoweza kumtengeneza mtu kutoka mavumbini kumpeleka kwenye kilele. Na ndiyo maana kuna mambo Mungu anayaruhusu kabisa, ndiyo yanakuumiza, yanakupiga, yanakuuma moyoni, lakini kwa kile alichokubebesha anajua ni lazima upite kwenye njia hii ili ukatokezee kwenye kusudi langu.
Ukiangalia kusudi la Mungu kwa Yusufu, ilikuwa ni Yusufu awe waziri mkuu wa nchi ya ugenini. Hebu sema nchi ya ugenini. Now, sio tu wa nchi, waziri mkuu wa nchi ya nini? Ya ugenini. Sasa kwenye mazingira ya kawaida unakuwaje waziri mkuu wa nchi ya wapi? Ya ugenini. Mapenzi makamilifu ya nini? Ya Mungu. Unakumbuka Yusufu akiwa mtoto mdogo anaota. Biblia inasema alikuwa anaota sana. Alafu siku nyingine akaenda kumwambia baba yake na ndugu zake kwamba bwana, nimeota kuna miganda iko mbele yangu inaniangukia. Mzee kwa sababu ana hekima akajua huyu mtoto kuna watu wanamsujudia. Akaanza kusema wewe nani ataku? Yaani ina maana sisi na ndugu zako tunakuja kukusujudia wewe. Kusudi la Mungu kwa mtu walinamtafuta kutoka mbali. Unajua utakuja kugundua kuna mambo ulikuwa unayaona katika utoto wako, hapa katikati ukiwa mkubwa maisha yanakuvuruga, yanapotea yote, lakini kusudi la Mungu likikutafuta, linapoanza kuja kukurudisha kwenye nafasi, unaanza kuona mbona kama hili sio jipya, ni kama hichi ninachokifanya ni kama niliwahi kukiona mahali fulani. Ni kweli uliwahi kukiona, kwa sababu neema ya Mungu imekutafuta ulipokuwa umepotea, imekurudisha kwenye mstari na imekurejesha kwenye kile ambacho Mungu alikiona toka hujazaliwa. Sio kuna mtu ananielewa hapa ndani? Kwa nini Mungu anaruhusu mazingira magumu? Kwa sababu wakati mwingine mazingira magumu ndiyo njia ya Mungu kukupeleka mahali unapotakiwa kuwa. Sasa Yusufu na nchi yenyewe ambayo anatakiwa kwenda kuwa waziri ni Misri. Wewe, yani ni sawa na uwe unatoka okay, sasa ngoja niseme kwetu, ili nisije nikakataja kijiji chenu alafu ukaona wewe unatoka Iringa huko Ikuvilo. Na wewe taja cha kwenu hicho kijiji. Alafu Mungu anaweka wazo ndani yako kwamba wewe utakwenda kuwa rais wa Marekani. Unapotaja Misri ya wakati ule ni sawa kwenye dunia ya sasa utaje nchi kama Russia, nchi kama Marekani, nchi ambayo iko well established, nchi ambayo imejizatiti kwa kila kitu. Alafu wewe umetokea kijijini kwenu Manyoni kule, okay, labda niseme, ama umetokea wapi Iringa huko ndani ndani. Unajua kuna maeneo ambayo unaenda unapanda basi unashuka, alafu unapanda tena basi unashuka, alafu sasa unapanda daladala unashuka, alafu unapanda bodaboda unashuka, alafu ukishuka kwenye bodaboda sasa utatembea ndio utaikuta baskeli, alafu utapanda baskeli alafu unashuka, alafu ukishashuka kwenye baskeli sasa ndio unatembea, alafu ndio ukifika hapo utakutana tena na mtu anakuelekeza ndio unafika unakoenda. Ili upate picha ya Yusufu, pata picha ya namna hiyo. Yaani huko ndio kwenu umetokea. Alafu Mungu anakuambia sasa wewe utakuwa waziri mkuu. Yusufu mwenyewe haelewi, baba yake haelewi, ndugu zake hawaelewi. Ukiona una maono ya Mungu unayoyaelewa, hayo maono ni ya kwako, sio ya Mungu. Maono ya Mungu hayaelewekagi, hayaelewekagi. Kwa namna niliyotembea na Mungu kwa umri wangu mdogo, maono ya Mungu hayaelewekagi eti. Yaani Mungu anakuambia nitakubariki, wewe shika hilo nitakubariki. Atakubarikije? Mwachie yeye. Yaani Mungu akisema nitakubariki, cha kukumbuka kwamba alisema nitafanyaje? Nitakubariki. Alafu kishike hicho, alafu tembea nacho. Ila ukianza kutafuta anakubarikije, ndio unapoanza kuchanganyikiwa sasa. Na katika kuchanganyikiwa huko sasa, asante Roho wa Mungu, ndio watu wanaanza kutoka nje ya mstari, kwa sababu wanaanza kutengeneza njia ya kwao ya kulielekea kusudi la Mungu. Na ndio maana watu wote smart in their mind hawakufikia kusudi la Mungu. You have to be smart in your mind. At the same time you have to be smart kwenye mambo ya rohoni ili umpate Mungu. Unajua mambo ya rohoni hayatafsiriki kwa namna ya kibinadamu. Hivi umewahi kugundua kwamba anaposema anambariki Yusufu atakwenda kuwa waziri mkuu, alafu unaona inapoanza kutokea ndugu zake tu wanaanza kumwonea wivu. Wanapoanza kumwonea wivu, Wanatengeneza hila ya kumuua. Katikati ya kutaka kumuua, kuna mtu katikati ya wauaji anatokea, anasema jamani, sio vizuri, huyu ni mdogo wetu, hebu tumuache basi, tumtupe tu mahali aende akauawe, hatuwezi tukacho. Katikati ya wauaji. Na unatamani uone kwamba kumbe kwenye kusudi la Mungu, Mungu huwa anapanda watu wake hata mahali ambapo huwa hatuoni. Utagundua kila hatua unayopiga kuna mtu fulani alipandwa, aidha kwa uzuri ama kwa ubaya. Kuna mtu fulani huwa anapandwa kwa kukubali ama kwa kukukataa. Kuna mtu fulani huwa anapandwa. Na ndio maana watu wenye uhakika na Mungu aliyembeba hawaangalii nani amepandwa, aidha ni mzuri ama ni mbaya. Akiwa mzuri ninampokea, haleluya. Akiwa mbaya namwacha aende, haleluya. Lakini najua kila aliyepandwa kwenye njia yangu ananipeleka katika ukamilifu wa kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Na ndio maana ukijua hivyo utaacha kupigana vita na watu, utaanza kuangalia Mungu aliyekuita. Unajua, katikati ya kuanza kupigana na watu ndio unapoteza kusudi. Na ndio maana pamoja na mambo yote, hata ukisoma historia ya Daudi, Sauli alivyokuwa anamtafuta sana ili amuangamize sana, hauoni wakati Daudi anatumia msuli wake mwingi kudili na Sauli. Zaidi sana anamuonyesha jinsi gani alivyokuwa na nafasi ya kumuua, lakini ya kumuua. Anaingia kwenye pango, anamkuta amelala, alafu anakata vazi lake. Anaenda upande wa pili, alafu anaonyesha. Anamwambia mzee, baba, ningekuwa nataka kukuua ningekuua wewe. Hebu jiangalie hapo. Sauli anaangalia vazi lake limekatika. Anamwambia angalia huko, anaangalia na huko, anamuonyesha hivi. Alafu anagundua huyu mtoto alikuwepo nilipokuwepo. Lakini Daudi hataki kupishana na kusudi la Mungu, anatembea kwenye mstari wa kusudi la Mungu. Mungu akakupe hiyo neema kwa jina la Yesu. Katikati Yusufu anaenda, alafu wale waliopanga mpango wa kuua, kuna mmoja anageuka. Mimi nakuombea katika jina la Yesu Kristo, katikati ya mipango ya watesi wako, Mungu atainua mwokozi katikati yao bila kujua, kwa jina la Yesu Kristo. Katikati ya waliopanga hila, Mungu atainua mtu atakayekuwa sauti ya utetezi wako katika jina la Yesu. Anatoa idea na ile idea inakubalika, inaonekana kuwa ni nzuri, alafu anachagua tumtupe mahali fulani. Wanamtupa mahali fulani, alafu inatokea tu bila kujua, wanamuuza, anakuja ananunuliwa kama mtumwa, alafu anaponunuliwa kama mtumwa, kumbe ndio anaenda kwenye mapenzi makamilifu ya Mungu kwenye maisha yake. Oh, my God. Anaingia kwenye nchi akiwa amefungwa mikono kama mtumwa, miguu yake imefungwa kama mtumwa, nguo zake zimevuliwa kama mtumwa. Anaingia akiwa hana uhuru, lakini anapokanyaga kwenye ile ardhi, ardhi inampokea kwa sababu inajua ndani yake amebeba ukamilifu wa mapenzi ya Mungu kwenye watu wanaojua siri hizi ni watulivu mno rohoni mno. You become calm in your spirit, tulivu, kwa sababu unajua. Anasema nami hili ndilo nalolijua moyoni mwangu, ya kwamba yeye aliyeianzisha kazi njema ndani yangu ataitimiza. Maana yake kumbe anayetimiza ni aliyeanzisha. Kwa hiyo ukianzisha wewe utatimiza wewe. Hey! Akianzisha Mungu, Mungu ndio anatimiza. Sasa tuna safari nyingi ambazo tumeanzisha wenyewe, alafu unasubiri Mungu timiza, na mbingu zinakusubiri wewe mwanzilishi wa safari hiyo utimize wewe, maana si ndio umeianzisha. Anaenda wanampokea, alafu angalia, baada ya muda mrefu sana, na kule anafika anapata raha kwa kitambo, alafu inatokea tena ishu nyingine, anaenda gerezani. Ndio maana nasema mateso ya mwenye haki Ni mengi mno, mengi mno. Natamani ningekuwa na namna ya kukudanganya, lakini si mliambiwa tambalale kwa Yesu hakuna milima. Oh, lakini niambie, hebu tuongee tu. Mliambiwa yani kuna vitu vinaenda haraka kwenye maisha, lakini sio hatima ya mtu. Fast food, fast jet, fast everything. Na tuna movie inaitwa Fast and Furious sasa hivi. Yaani ulimwengu uko haraka. Kwa hiyo unataka na kusudi la Mungu, mapenzi makamilifu ya Mungu ndani yako yatimie haraka. Mchungaji mwangu, kuna kuona kuna wale vijana anaamini yani atachukua upako ule ulionao kwa sababu amekuja kuchukua leso yako. Unaweza ukawekewa mkono kwamba Mungu anakupeleka viwango vingine, ila sio mwezi ujao. Wewe ulikuwa unaambiwa kila mwaka mwaka wako, huu mwaka wangapi toka uambiwe mwaka wako? Hebu tuongee tu sasa, labda kwa kawaida. Kila mwaka tulikuwa tunaambia mwaka wako, unasema ndio, ni wangu, najua hata mimi. Sasa huu ni wangapi? Wanne, huu unaelekea wanne. Je, Mungu ni muongo? Hapana, ila kuna mambo hayaepukiki mchakato, hayaepukiki kupita kwenye njia ya Mungu. Na kujibu swali, kama Mungu anajua mwanzo wako na mwisho wako, kwa nini anaruhusu mazingira magumu ya kukute kwenye njia? Yusufu anaenda anakaa kwenye ile nyumba, haki yake, haki yake, nielewe, haki yake tena, maisha ya utauwa yanamtoa ikulu, yanampeleka gerezani, sio makosa yake. Ndio maana Daudi siku moja akamuuliza Mungu akasema, Bwana, hivi inakuwaje kwamba watu wasio na haki waovu ndio wanaonekana kama wanafanikiwa sana? Hebu kama umewahi kujiuliza hilo swali, tufumba macho alafu nyosha mkono. Yaani mimi wala sitakuhukumu, mimi mwenyewe nimefumba. Unajua kuna wakati unaona mbona kama watu wenye mbinu mbinu ndio wanatoboa. Yaani mimi mbona najitahidi kunyoka, yani nimenyoka, lakini kama kuna kitu kimenizuia. No, hakuna kitu kimekuzuia wewe. Ni swala la muda, ni swala la muda. Kinachokutofautisha wewe na wao, wao wametangulia kuruka kwa sababu wameupita mchakato, lakini wewe umetembea ndani ya mchakato na Mungu, na majibu yako yatakuwa ni tofauti kwa jina la Yesu. Inawezekana Daudi aliangalia, maana Daudi, unajua Daudi amepakwa mafuta kuwa mfalme mara tatu. Amepakwa mara ya kwanza akiwa na miaka 15, ila kuingia ikulu yani alikuwa na miaka 30. Wewe hiyo lazima ujiulize hilo swali. Yani unapakwa mafuta una miaka 15, wewe ndio mfalme. Ikulu unaingia una miaka 30. Hii miaka 15 hapa katikati kuna wakati Daudi ilibidi ajifanye chizi mahali fulani. Mnakumbuka alivyoenda Ziklag, akaenda akafuga na ndevu, alafu ameingia mtaa amejichanganya, kumbe ameingia mtaa wa kina Goliati. Yaani Daudi amempiga Goliati ana miaka 17. Kuna siku ameenda katika kukimbia, kumbe amejichanganya, amekimbilia kwa kina Goliati. Wakamkumbuka. Huyu si ndio yule dogo? Biblia inasema Daudi akajifanya chizi, akaruhusu mate yake yatoke mdomoni, akaenda kwenye mlango, alafu mfalme akaangalia akasema, mtoto mwenyewe ameshakuwa chizi, mwacheni aende zake. Kuna wakati hekima itakuokoa. Angejifanya bado ana nguvu za kupigana vita na kujia kwa jina la Bwana wa majeshi nyumbani kwa watu, angemkunguta, asingeamini. Yusufu anaingia. Nakupa tu hiyo habari kukuonyesha kwa nini Mungu anaruhusu mazingira magumu. Kumbe kule jela ndio inatakiwa akakutane na mtu ambaye huyo mtu, yani kuna tatizo linatakiwa litokee, alafu hilo tatizo likose msuluhishaji, alafu msuluhishaji pekee anatakiwa awe jela. Yani Yusufu alienda jela ili mtu akaote ndoto ambayo hajui tafsiri yake. Mapenzi makamilifu ya Mungu. Achana na mapenzi ya kupendeza. Si unajua Yusufu alikuwa ana option ya kukubali kufanya dhambi Na mke wa Potifa, na ingekuwa ni kati yao wawili, na asingejua mtu yoyote, na kimsingi Yusufu angepandishwa cheo. Na cheo angepanda asingepanda? Angepanda. Ila kuna siku tu isiyo na jina ingetokea. Maana kile kisingeishia pale, unajua. Lingekuwa ni zoezi endelevu. Kuna siku isiyo na jina ingetokea. Ule uovu wote ungekuwa kwenye macho ya watu. Mambo yote tunayoyafanya kwenye siri, tuwe na uhakika ipo siku yatatokea hadharani. Ni ujumbe mgumu sana kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Na ukishajua hivyo, jiulize swali hili: yale ninayofanya kwa siri, nitapenda yakitokea hadharani nitambulishwe nayo? Mungu anisaidie na Mungu akusaidie kutembea katika maisha ya ukamilifu. Lakini akachagua kuondoka, akaenda. Alipofika kule, Biblia inasema baada ya kukaa kuota ile ndoto na nini na nini na nini inavyotokea, Yusufu anakuja kutoka, tatizo kubwa limetokea. Mtu pekee mwenye majibu ya tatizo hilo ni Yusufu. Alafu anakuja, ndoto inatimia, ukamilifu wa mapenzi ya Mungu unatimia. Anapotoka anatoa majibu kwenye taifa, anawekwa kuwa waziri mkuu katika taifa la ugenini baada ya kutembea kwa miaka mingi kama mtu asiye na kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Sometimes watu waliobeba vitu vikubwa ndio watu wanaoonekanaga hawana mwelekeo kuliko watu, maana wanatembea kwenye njia ambazo wengine hawatembei. Alafu angalia sasa, nikiwa namalizia kwa siku ya leo, kinachotokea. Biblia inasema alipokuwa kwenye ile taifa baada ya njaa kupiga, na yeye ndio akawa na njaa ikupiga, kimsingi taifa ilipiga dunia, na yeye ndio akawa ana mpango wa utunzaji wa chakula. Mfalme akamwambia, sasa wewe utakuwa ndio waziri mkuu. Ile njaa ikapiga na kwao. Alafu ndugu zake wakaenda kutafuta chakula. Na kufundisha kwa habari ya ukamilifu wa mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Tupo kwenye eneo la pili, tunajibu swali la kwa nini Mungu anaruhusu mazingira magumu kulielekea kusudi lake. Ile njaa inapotokea, Yusufu ndio boss. Anampa chakula amtakaye, anamnyima chakula amtakaye. Hayo yote mawili kumbuka. Anampa chakula amtakaye, anamnyima chakula amtakaye. Alafu ndugu zake wanakuja bila kujua, wanaingia. Alafu Yusufu amekaa, wao hawamkumbuki, ila yeye anawakumbuka. Alafu wanaenda wanajieleza. Biblia inasema Yusufu akalia sana. Mwisho wa siku anapowaita kuja kuongea naye na kuwatambulisha, wakati wanaanza kuona aibu kurudi nyuma, ona jibu analojibu Yusufu, anawaambia, ndugu zangu, msijali, ninyi mlikusudia mabaya, lakini Mungu, lakini Mungu, lakini Mungu, lakini na mapenzi makamilifu ya Mungu, lakini Mungu. Kumbe wanadamu wanaweza wakakusudia kabisa upotee, lakini kama safari yako ilianza na Mungu, mwishoni utasema lakini Mungu. Wanadamu wanaweza wakakusudia usiwepo kabisa, ama wasikuone unafanania unachofanania. Kama ulianza na Mungu, mwishoni katika ukamilifu wa mapenzi yake, watu wa Mungu wanasemaga lakini Mungu.